Tunajifunza namna ya kutengeneza cherehani ambayo ina tatizo la kutoa uzi, yani kwamba haitoi uzi vizuri. Unaweza ukawa unashona alafu haishoni. Kwanza utatoa hicho kibati, alafu unakuja unatoa hiyo bobi, unatoa. Baada ya kutoa sasa, unachukua bisibisi yako. Ukishachukua bisibisi, utafungua hiyo nati ambayo imefunga kimfuniko cha upande wa kushoto mwa cherehani yako. Utafungua hapo, kisha utakitoa kichwa kimfuniko, utakitoa. Baada ya kutoa hapo, unakiona hichi ndo kimeshikilia nati ambayo imefunga huo mtalimbo ambao umeshikilia sindano kwa chini. Sasa hapa kuna tundu ambalo kazi yake ni kufungua hiyo nati ambayo imefungwa. Kwa hiyo utaendesha kidogo cherehani yako, utahakikisha hiyo nati imesogea karibu na tundu la cherehani. Unaiona kabisa imeshuka hapo. Kwa tundu ukishaingiza hapo bisibisi yako, unakuta bisibisi imeenda kwenye nati, imegusa kwenye nati kabisa ya huo mtalimbo ambao umeshikilia sindano. Basi utaweka bisibisi yako hapo ambayo inaweza kuingia hapo, alafu utafungua hiyo nati. Utafungua. Baada ya kufungua utaona mtalimbo wako unacheza cheza hivi. Maana yake umeshafunguka, unaweza ukaanza kuuseti sasa. Kwa hiyo ukiona unacheza cheza hivyo, unaweza sasa ukauseti sasa kwamba ili uweze kuchota uzi wa chini. Baada ya hapo, baada ya kuona hapo, unakiona hicho ambacho kimeguswa na bisibisi kinatakiwa kiwe chini hapo hivyo hivyo, alafu ndo utaanza kuseti sindano yako kwa chini. Sasa wakati wa kuseti sindano, kuna sindano inatakiwa ikae kwa wapi ili iweze kuchota uzi vizuri. Angalia kwa makini huku chini ya cherehani, sindano inakopita pale, natakiwa ikae katikati ya vile vichuma viwili ambavyo vimezungukiana kama vinusu mwezi. Ikae katikati pale, kitundu cha sindano kikae katikati yao. Kikikaa katikati yao pale, basi cherehani yako itaweza kuvuta uzi vizuri, itaweza kuchota uzi wa chini. Hapo umesha seti vizuri na unafunga kama ukiwa umemaliza. Lakini ukiona inakusumbua, unaweza ukatoa hivyo ambavyo vinashikilia bobi, unavitoa ili kusudi useti cherehani yako ukiwa unaiona sindano vizuri. Unaweza ukavitoa hivyo hapo. Ukiona havitoki, utachukua bisibisi kwa ajili ya kuvitoa. Utavitoa kama hivyo. Alafu pia utatoa na kingine pia. Kisha baada ya kuvitoa hivyo hapo, basi utatoa hizo, kuna hizo hivyo vifaa ambavyo vimeshikilia bobi, unavitoa sasa hivyo hapo, unavitoa. Vikishatoka kama hivyo, basi unaanza kuseti sasa sindano yako. Sasa ili sindano ichote uzi, inatakiwa ikae maeneo gani? Kumbuka hicho nimekuambia kikae chini ambacho kinaguswa na bobi na hiyo bisibisi. Sindano yako itatakiwa ikae katikati ya kile chuma. Unakiona kile chuma ambacho ni nusu duara, eh? Sasa hicho chuma, tundu la sindano inatakiwa likae katikati yake. Yaani sindano itakapokuwa imefika chini hapo hapo hapo, tundu natakiwa liwe katikati ya hicho chuma. Hapo hapo tundu la sindano umeliona lilipo, natakiwa liwe maeneo hayo. Hapo ndipo cherehani yako itaweza kufanya nini? Kuvuta uzi au kuchota uzi wa chini. Ikiwa chini zaidi haitavuta, ikiwa juu zaidi haitavuta. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo, unarudishia vifaa vyako, unarudishia vyote. Kumbuka kuviweka kwa usahihi. Kuna hichi kama kidole hiki kiingia hapo katikati. Kishaingia hapo, unarudishia vifaa vyako kama ulivyokuwa awali. Ukisharudishia, unaona cherehani yako iko vizuri, na utarudishia huo mfuniko hapo. Mara baada ya kufunga pale sasa kwenye ule ile Nati ya mtalimbo. Ukishafunga hapo, unafunga na nati ya hapo ya kifuniko. Ukishamaliza unaweka uzi wako sasa. Na ukishamaliza kufanya hivyo, ukishaweka uzi hapo, cherehani haiwezi kukusumbua hata kama haina bobi. Ukiweka tu uzi utakuwa unakwamishwa chini. Hapo maana yake moja kwa moja tayari unagundua cherehani yako ishakuwa vizuri. Unaweka uzi wako vizuri kabisa. Ukishaweka, wakati wa kushona pale, unavyofanya hivyo, unaona uzi unashikwa pale chini alafu unazungurusha kwenye kile kidole kile. Basi hiyo cherehani yako ishakuwa haina shida, ishakuwa vizuri. Hapo hata ukiweka bobi sasa mambo yatakuwa yako vizuri kabisa. Weka bobi yako vizuri hapo, kitambaa, maisha yanaendelea. Nashona vizuri kabisa. Ukiona inakusumbua unaweza